Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Sheria ya pili ya kupokea ni kitu kinaitwa matarajio yaliyoambatana na mtazamo sahihi. Kwenye mabano andika kitu kinaitwa focus. Lakini ya pili ni matarajio na mtazamo sahihi. Matarajio ni hali ya nguvu ya ndani ya kutarajia kwamba kuna jambo litatokea, ambayo hii hali inakuja na maandalizi fulani. Leo mama akiwa anatarajia mtoto, kuna maandalizi anaanza kuyafanya. Kuna aina ya nguo anaanza kununua kwa ajili ya mtoto wake ambaye hajaonekana, kwa sababu anajua kuna kitu nakitarajia. Kwa matarajio yanakuja na maandalizi. Na ndio maana mimi unashindwa kuelewa. Mtu anakuambia pastor, ungenikopesha 50,000, mke wangu anajifungua leo. Unashindwa kuelewa hiyo, sijui, yani labda mimi sina ufahamu fulani. Kwamba ndugu, anakuambia kuna jambo la dharura limenipata. Wewe unavia, anakuambia mke wangu anajifungua. Kwa hiyo kujifungua mke wako ni dharura. Ulikuwa unatarajia nini? Wakati unaona tumbo linakuwa mwezi wa kwanza, wa pili, na unajua yule ni mtoto. Na ulikuwa unatarajia kitu gani? Sasa nisamee kama nimekukwaza, lakini jambo hili litakusaidia sana. Matarajio yanakuja na maandalizi. Unless kuna dharura, yani sikatai dharura kwenye maisha zipo, zinatokea, lakini kuna maandalizi tu utakuwa tayari ulishayafanya. Basi hata kama hela imekosekana, unayo dishi hata basi. Una baby show unayo. Una kitu fulani ambacho ulikiandaa. Ndio matarajio sasa na mtazamo sahihi. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8 pale. Anasema 1 2 3, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja. Kumbuka matarajio yanafuatana na nini? Mtazamo sahihi. Anasema walikuwa wakikwea hekaluni saa ya kusali saa 9, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete. Unaona tena mwingine huyo toka tumboni mwa mama yake alichukuliwa na watu, ambaye aliwekwa kila siku katika mlango wa hekalu uitwae Mzuri, ili afanyaje? Aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Lishike neno hili, aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema na mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Matarajio na mtazamo sahihi. Matarajio yake yalikuwa yako sawa, ila mtazamo wake haukuwa sahihi. Hawa hawana sadaka. Petro kashaacha mtumbwi muda mrefu. Kodi yenyewe hawa walitoa kwenye mdomo wa samaki. Kwa hawa ukitarajia sadaka kwa hawa imekula kwako. Mstari unaofuata. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akisema, tutizame sisi. Kuna mtu ameshanielewa. Kwa hiyo Petro akamwambia, bro, yani si hatuna hela, yani kiukweli, yani maana yake alipoona tu kitu cha kwanza aliomba nini? Sadaka. Ila wao ikabidi wahamishe focus yake ili iwe focus sahihi. Ndio akamwambia, sikiza nikwambie ndugu, fix your focus. Sie atutoagi hela, sie tukazie vizuri macho. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, wakasemaje? Tutazame sisi. Kwa nini tutazame? Ndio kauli inayofuata pale, isome. Akawaangalia akitaraji kupata kitu. Ametoka kwenye hela amehamia kwenye nini? Kitu. Maana yake hawa hawana kweli hela, hawa hawana, ila mpaka wamesimama hapa wana kitu. Kwa hiyo kuna wakati we unaomba kwa habari ya fedha, kumbe Mungu anacho kitu kinaitwa uponyaji ambacho ni muhimu kwa wakati huo kuliko fedha. Maana huo ugonjwa ungekupata, hiyo fedha ungeenda kutibiwa. Huyu anaomba sadaka, kumbe wao wamekuja na kitu zaidi ya sadaka. Anasema kitu gani? Akawaangalia akitaraji kupata kitu. Kwa hiyo umeona tayari huyu ndugu funguo yake ya kwanza alitarajia, lakini alitarajia kitu kisicho sahihi. Alipowaambia niangalie mimi, akafix focus yake, alafu akaona kinachotakiwa kuona. Mungu atakusaidia, utaona kinachotakiwa kuonwa kwa jina la Yesu. Walipoona sasa huyu mwamba, na Walijuaje ametarajia? Posture yake. Kwa sababu hapa Biblia haisemi, lakini kauli inayofuata Petro inakuonyesha kwamba alijua huyu mtu tumemhamisha kutoka kutaka hela, tumemleta kwenye level tuliyoko sisi. Anasema kitu gani? Anasema lakini Petro akasema mimi sina fedha wala na hapa Petro sijui kwa nini alisema yeye, na alikuwa yuko na Yohana. Nafikiri alitaka kila mtu ajisemee. Kwamba mimi kwa kweli sina kitu, labda sijui ndugu yangu, na mimi ningekuwa pale nyuma, ningesema na mimi sina. Ili asije kamalizana na huyu akaja kwangu, nikamwambia kiongozi, nani tuko pamoja. Yaani mimi na huyu hatuna. Okay, hiyo ilikuwa chai. Anasema hatuna fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kuna kitu ninacho, kwa sababu umetarajiwa kitu, kuna kitu ninacho, na hicho nilicho nacho ndio ninakupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Akamshika mkono wa kulia, akamuinua, mara nyayo za miguu yake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Mstari wa 8, akaondoka upesi. Kwa nini upesi? Ile ya kwanza upesi, hii upesi. He was prepared huyu kuponywa. Hivi sio kama unaelewa kwa nini kule aandike upesi na huyu aandike upesi? Maana yake angekuwa alikuwa hajatarajia, angeanza kujikagua. Na ndio maana alikuwa yuko prepared kwamba wanatakiwa kusimama. Nikisha amemaliza tu, simama uende. Upesi, kasimama mwamba. Tena huyu Biblia inasema hakuanza kujifunza kutembea. Nakumbuka ni kiwete toka kuzaliwa. Hakuanza anza hatua ndogo ndogo. Hakuanza. Maana yake matarajio yanaleta spidi. Sio kuna mtu ananielewa? Anasema okay, mtu aliyekuwa kiwete toka kuzaliwa akafanyaje? Akasimama upesi, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akifanyaje? Akirukaruka. Hivi nyewe watu kama mnasomaga Biblia vizuri nyie. Tulitegemea awe anatembea hatua ndogo ndogo, ila mwamba ametembea siku ya kwanza na anarukaruka. Yaani maana yake mimi hii kitu nimeisubiri sana. Yaani hii kitu shida tu waliokuwa wanakuja hapo walikuwa wanakuja na hela. Yaani sio kwamba nikosa, naogopa kukosa vyote. Yaani kwa sababu mmeniletea yenyewe. Ndio maana na katika jina la Yesu Kristo matarajio yako yatakupa kurukaruka ukiendea destiny ambayo Mungu amekuwekea. Sema amen. Kwa hiyo umenielewa? Matarajio na mtazamo sahihi. Alitarajia lakini hakutarajia sahihi. Alipogundua kwamba hawa sio wenyewe, mwamba akaswitch hapo hapo, kaingia kutarajia kitu ambacho anatakiwa atarajie, na alipokitarajia alipokea. Ninaona katika jina la Yesu, lolote ambalo umebadilisha mtazamo wako baada ya Roho Mtakatifu kuongea na wewe kweli hii, na umeanza kutarajia, Bwana anakupa kwa jina la mamlaka la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi. Jambo la mwisho kabisa kwenye sheria ya kupokea, kuna kitu kinaitwa kuwa na shabaha na azimio la ndani. Nimekosa kuyaunganisha maneno haya, lakini kuwa na shabaha na azimio ama nia ya ndani. Watu wa Mungu, hakuna kitu kina nguvu kwenye sheria ya kupokea kama kitu kinaitwa inner motive. Yaani haya yote mwisho wa siku, matter of fact, haya matendo ya kurukaruka haya, kwenda upesi, ni matokeo ya nia ya ndani. Tunajua mtu anachokitenda sio matokeo ya tendo, ni matokeo ya wazo ambalo ndo naliita nia ya ndani. Angalia kitabu cha Yakobo sura ya kwanza pale. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 8 anasema, ila na aombe kwa imani pasipo na nini? Na mashaka yoyote, maana mwenye shaka ni sawa na wimbi la bahari. Wimbi halina msimamo, linaweza likawa linakuja huku kubwa, wakati umefanya hivi kumbe limesharudi. Unajua Biblia ikitaja neno wimbi, tai, simba, sio usizani likosa maneno ikajazia. Haikujazia, kuna kitu ilikimaanisha. Anasema nikawa na wimbi, anasema ni sawa na wimbi la bahari linalochukuliwa na nini? Na upepo. Maana kuna wakati kama linakuja afu kama linakataa. Anasema na kupeperushwa wapi? Huku na huku. Ona mstari unaofuata, bahati mbaya sana. Anasema maana mtu kama yule, nimependa hata hilo jina alilotumia, mtu kama nani yule? Maana hapa katikati yetu hayupo mtu kama nani yule, mtu kama yule Asidhani. 1 2 3, soma hiyo kauli, anasemaje? Mtu mwenye nini? Mwenye nia mbili. Kuwa na shabaha. Shabaha ni mrengo. Kuwa na shabaha na nia na azimio ama nia ya ndani. Maana yake nimekuja, nataka Bwana anifanyie mlango, hichi ndicho ninachokitaka. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote na maisha yake. Period. Yaani sina mimi agenda mbili mbili. Kwa hiyo unaona pia kuna wakati nia mbili, kwamba unajua tunaomba lakini Mungu anaweza akaponya, anaweza akatenda au asitende. Wow, it is true. Biblia inasema Mungu anaweza kufanya mambo yote, lakini anasema Mungu mwenyewe, ikiwa baba ninyi waovu wa dunia hii mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema. Anasema je, ni nani ambaye mtoto wake atamwomba samaki akampa jiwe, ama akampa nyoka, ama mkate akampa jiwe? Alafu anasema ikiwa ninyi hamfanyi hivyo, sasa kwa nini we uombe na uko ndani ya mapenzi ya nini? Ya Mungu, na tayari umeshajua hicho kitu kina mapenzi ya Mungu ndani yake, umeshajua, unless season yake bado ya Mungu kutukuzwa haijafika, lakini kama imefika, maana yake Mungu anayo nia. Kwa hiyo lazima na wewe nia yako iwe moja sawa na nia ya nani? Ya Mungu. Tumeangalia mifano ya nyuma, nia ya Paulo na nia ya yule kiwete zilipoungana ndio muujiza ulitokea. Kwa hiyo ninakuombea unapokuja kwenye ibada hii, chunguza. Na ndio maana kuna wakati kabla hujaja ibadani, omba, usiombee ibada, jiombee wewe, mwambie Bwana Yesu, chochote ulicho nacho kwa ajili yangu, kwa ajili ya Jumapili ya leo nakitaka na nakitaka leo. Hapo umeshaitengeneza nia yako. Sasa angalia, nikupeleke andiko la mwisho ambalo litakusaidia. Marko sura ya 5 mstari wa 24 mpaka 35. Anasema akaenda pamoja naye. Nimekwambia jambo hili litakusaidia sana, kuwa na shabaha na azimio ama nia ya ndani. Kwa tumeshaangalia sasa, shabaha ni mlengo wa kitu kimoja. Sasa azimio ni kitu gani? Azimio ni ile desire ambayo haitokei wakati wa kitendo, inatokea before. Angalia, anasema akaenda pamoja naye, mkutano mkuu ukamfuata wakimsonga. Huyu ni Yesu. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu kwa miaka 12 na kuvumilia mateso mengi kutokana na matibabu wengi na kugharamiwa mali yake. Ninapenda Luka anaandika hii habari, lakini ninapenda Marko anavyoandika. Marko anaenda kwa details. Marko anapenda details. Luka ni daktari, kwa hiyo Luka ana haraka. Kuna mambo mengi yamemchanganya. Anasema akagharamikiwa mali yote aliyokuwa nayo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Mstari unaofuata anasema na aliposikia habari za Yesu akipita katika mkutano, kwa nyuma aligusa vazi lake. Angalia, maana alisema. Sasa hii ya kusema wakati anagusa, hii siku aliposikia habari za Yesu akasema hivi, ikitokea nikikutana naye amepita kwenye njia hii. Ndio watu ikitokea Pastor Fred umekuja Arusha, huyo mtu hata kama nilikuwa sina grace ya uponyaji wake anapona. Anasema, maana alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Alishasema before. Kwa hiyo huyu uponyaji wake ulikuwepo tayari, ila ulikuwa haujamanifest. Kwa hiyo hatua ya kwanza ilikuwa ya nia ya kuamini, hatua ya pili ilikuwa ni ya shabaha ya kukisema, kukifanya alichokisema. Wengi tunafikia kwenye hatua ya kwanza tunaamini, ila kufanya tulichoamini ndio shida. Uponyaji unaanziaga nyumbani, sio hapa.
Mungu akubariki kwa ajili ya kufuatilia mafundisho haya. Inawezekana wakati unanisikiliza umepata kitu, ninaamini umebarikiwa na unasema, Pastor, ninatamani kumpa Yesu maisha yangu. Na kama wewe unatamani kufanya hivyo, utanifuatisha kwenye sala fupi ya maneno haya. Sema, Ee Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Nimetambua mimi ni mwenye dhambi na ninamhitaji mkombozi. Niokoe Yesu kwa damu yako ya thamani, nifanye kuwa mpya. Katika jina la Yesu nimeokoka. Amen. Kwa kuomba maneno hayo tayari utakuwa umeingia kwenye familia ya Mungu. Utawasiliana na sisi kupitia namba hizi zinazoonekana kwenye skrini yako, na Mungu akubariki sana kwa Ajili ya maswali pamoja na msaada zaidi wa kiroho. Mungu akubariki, tutaonana wakati mwingine.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.